Tusitumie sana akili kila mahala. Kuna mahala zikatumike akili, lakini kuna mahala akili weka pembeni, bakisha imani. Maana huyu jamaa alitoa ila, alitoa sababu. Anasema tunatumiaje TV wakati masahaba hawakuwahi kutumia TV? Masahaba walitumia simu. Yeye mkononi ana simu kubwa. TV hawakutumia taban. Na hiyo simu uliyoshika masahaba walitumia. Masahaba hawakutumia TV. Tayib. Kabina waradhina ma qulta. Tayib. Unaenda Kariakoo, unatoka kwenu Tanga unakuja Dar es Salaam unapanda tashrifu. Masahaba walitumia basi. Njoo na punda. Tushindane kufunga punda pale na mafarasi Kariakoo. Hili nimesema msinielewe kwa sababu ya kile alichofanya nini? Alichosema. Amesema TV hata salafi hawakutumia. Umelisikia neno eh? Piga msa. Hawakutumia wale salafu na salihun. Basi kama ndio kigezo hicho, unaamini kama ndio kigezo, twende katika simu, twende katika gari, wazee wa boda boda, kazi na uwawa tena. Kazi tena inakufa boda boda, maswahaba hawakutumia. Ni kwa miguu tu. Kwa miguu tu ndio habari ya mjini. Maisha haya, maji madawa, mchele madawa, unga madawa, matunda madawa. Tutembee kwa miguu hapa na rangi tatu, kuna wengine watalazwa. Miili yetu ishakwisha. Umri wa hawa wazee wetu walikula vitu halisi, sisi vitu vyote tunavyokula feki vya madawa. Na ndiyo maana mzee wa leo ndio kijana wa zamani. Yaani zamani hajaitwa mzee. Wao sisi tunaitwa wazee leo. Na wasemaga wanafunzi kuniita mzee. Bado hata dalili. Lakini kwa maisha leo inabidi wakati mwingine ukikaa peke yako kaa mwanga tu ukubali mimi mchawi kweli. Sema lakini mimi kwa maisha haya ni mzee kweli. Kikaa peke yako. Dunia ishakwisha, inqalabatil umuru ra'san ala aqbi. Mambo yamebiduka, kichwa chini miguu juu. Jana kaja mwanafunzi wangu mmoja kunisalimia. Nikamwambia hapo kuna picha nimeiona, hebu nione hiyo picha kwenye simu. Nani huyo? Nikamwambia huyu mjukuu wangu. Nikashtuka. Wewe? Na wajukuu wawili. Ha! Mwanafunzi wangu, lakini nimemzidi na umri sana tu, tayari na wajukuu wangapi? Magimba rafiki yangu, sio hivyo? Yaani mtu ana miaka 38, 39, 40, ana wajukuu wangapi? Dunia imekwisha. Dunia imekwisha. Kwa hiyo niwaombe, badala ya kutumia nguvu kwenye dini, kuna mahala zikatumika nini? Busara. Na bahati nzuri, mtu akikwambia jambo kama haujaelewa, muulize vizuri. Muulize tu, atakusaidia. Muulize, atakusaidia. Lakini kuna watu shekhe, jazba zimewashika hata mahala pasipohitaji jazba. Narudia ili tufanye dua tukatafute ugali. Narudia, naongea na vijana. Katika kurudia kwangu naongea na vijana. Vijana tunaosoma, tusomeni kweli. Vijana tunaosoma, tusomeni kweli. Tusihadaike na majina tunayopewa. Ukaenda msikitini kwako mikoroshini huko, unakuta oho, Alhabibi, Saidi, Maulana, yale majina ya si ukasema mimi kweli Maulana. Watu wote tunaona habari, nimefika wote wamenyanyuka. Hizi jamani sifa tu hizi. Usihadaike na sifa, soma. Masufi someni, Answari someni, Salafi someni, Tablighi someni. Simbakishi mtu hata mmoja katika makundi yenu. Tusome sote. Na kuna watu ukiwaambia habari ya kusoma wananuna, kama walikuwa wanakupenda na udugu wenyewe umeisha hapo. Anakutafutia vyanzo, sababu zipo katika huu mtandao. Wanatukana, Nilisema siku moja eti tablighi anamtukana kwa sababu nimemwambia wasome. Sasa basi kama anatukana, dalili kweli kusoma kunahitajika. Yeye tablighi alafu anapromosha mitusi ya nguoni, yeye mwenyewe pia anahitaji tablighi. Sasa anabalighisha nini kwa kuambiwa kusoma? Anateremsha mitusi ya nguoni. Huyu anabalighisha nini kwa watu? Hii shida. Watu wa tarika masufi, someni. Sio kukubali kukaa tu kuzunguka na bendera. Kusoma tusomi. Habari ya kuzunguka na bendera bila ya kusoma haipo. Sio wakati huu. Huu ni wakati wa kusoma. Umesoma katika markazi yako ya kianswari ya kisalafi, umepata shahada ya ibtidai siyo ya nini, ukaona tayari, soma. Usiadaike na makaratasi. Karatasi sio ishara ya elimu. Karatasi ni ishara ulipita katika chuo hiko. Unaweza kawa huna karatasi lakini una elimu kubwa. Unaweza ukawa na makaratasi na elimu usiwe nayo. Makaratasi sio ishara ya maarifa. Cha msingi tusome. Wapo wanaovyuoni chungu mzima walikuwa hawana makaratasi lakini maarifa walikuwa nayo. Akina Imamu Shafii, akina Imamu Nawawi, yule shekhe wake ndo anampa ile istimara, sikumthibitisha mashallah. Na wengine walikuwa wanawathibitisha watu kwa kuwafunga viremba. Hizi marahil ibtidaiya sijui nini, marahili zimekuja nzuri, zimekuja kuendeleza jambo zuri, kuweka mfumo wa maisha, lakini sio ndio kila kitu. Usiridhike. Leo tuna watu tunawajua, ana shahada ya degree bado anasoma humu mitaani, tunawajua wanaojua maana ya elimu. Mimi na wewe na mwingine na mwingine, tusiridhike. Tunakokwenda ni kugumu sana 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 sana. Na wazee siwezi kuacha, kwa sababu nyinyi ndio mashahidi ya kaburi. Maana ili ijulikane hapa kazi kwa mtu kuwe na nini? Mashahidi eh? Isipokuwa mashahidi yana show ya peke yake. Hata kama yule mtu ndani kashaoza mchanga mtupu hayaondoki, yataendelea kubaki tu hapa kuna mtu. Na nyinyi wazee ndio mashahidi ya kaburi. Kaeni kwenye pati, na hili nitaendelea mara kwa mara kuwaambia wazee, kaeni katika pati yenu, nafasi yenu ambayo Allah amekutunukieni kuwa mtu mzima. Acha ukimya, busara zako zinahitajika kwa wakati wa leo katika kujenga taifa hili, katika kuujenga Uislamu. Kunyamaza kwenu wazee, jamii ya Kiislamu itaharibika na hata taifa letu litaharibika. Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddihi. Misikiti mingi zimeamka ngumi baada ya wazee kutokaa katika nafasi yao. Ikitokea mzee yeye akawa chanzo cha fujo, lazima amani itatoweka. Ikiwa mzee hawezi kuupoza moto unaowaka, lazima jamii hiyo itaharibika. Wazee, kaeni kwenye nafasi zenu. Shehe, kaa kwenye nafasi yako aliyokupa Mungu wewe shehe, na mzee akae katika nafasi yake yeye mzee. Kila mmoja, huyu anatoa elimu, huyu anatoa busara, taifa litakwenda. Hata kwenye siasa, hata bungeni, nimekuwa nikisema mara nyingi sana, kuna watu wazima bungeni, lakini Mungu kawanyima busara. Bunge limekuwa kama mchezo wa watoto wa kombolela, kwa sababu kuna wabunge wengi vichwa maji, na sisi wakitupia viklipu vyao vya kipuzipuzi tunashangilia. Huyu mtu mzima. Bunge ni muhimili mmoja mkubwa katika mihimili ya serikali. Mtu anaenda kufanya upuuzi kule, anakula hela zetu kwa kuleta upuuzi, alafu sisi tunashangilia huko, kaongea upuuzi, taifa linaharibika. Na ndiyo maana wanasiasa leo wana jura na ujasiri wa kusema chochote mahala popote, hata rais akatukanwa, kwa sababu wale watu wazima hovyo. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqa alaiha alqawl fadammarnaha tadmira. Surati Bani Israil. Muda ututoshi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atutengeneze sisi na familia zetu, atuondoe katika mazonge sisi na familia zetu, atuvue maradhi yanayotusumbua tunayoyajua na tusiyoyajua.
Na wale walio na wagonjwa katika sisi, Allah awaponyee wagonjwa wao. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, atuondolee mkwamo na uzito na ugumu wa mambo yetu. Ya Rabbi, tunakuomba kila mwenye haja zake katika kazi zake, biashara zake, shamba lake, familia yake, ya Rabbi mtazame kwa jicho la huruma, muondolee yale yanayomzonga katika hilo analolililia kwako, muondolee magumu, mletee mepesi, muondolee mabaya, mletee mazuri. Ya Rabbi, tuweke katika jangwa la waja wema na usituweke katika jangwa la waja wabaya. Mwenyezi Mungu, tengeneza mapenzi katika jamii zetu, tusameheane, tuhurumiane, tufahamiane, tuvumiliane. Wewe ndiye muumba wetu na wewe ndiyo ishara ya mafanikio yetu. Ya Rabbi, tuongoze katika njia ya waja wema, njia iliyonyoka, njia ya wale ambao uliowamiminia neema zako na mapenzi yako. Usitujaze na kutuweka na kutupanga katika njia ya wale uliowakasirikia na kuwamiminia laana zako. Ya Rabbi, huruma wako ndio unaotarajiwa kwetu. Hatuna uwezo ya Rabbi ya kuvumilia ukali wa jua, vipi tuvumilie ukali wa moto wako? Tuhurumie pamoja na madhaifu yetu, na ikifika siku ya kuondoka duniani tutamke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tutawassal kwa ayati al-Quran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u indahu.